Natoa angalizo pia kwa hizi AMCOS zetu. Niko kwenye zoezi endelevu la kufuatilia ugawaji wa mbolea za ruzuku. Kwa bahati mbaya sana tumekwisha kamata baadhi ya wafanyabiashara hapa Mlowo, wafanyabiashara wengine Tunduma, lakini bahati mbaya sana tumekuja kugundua pia na AMCOS, kuna baadhi ya wenyeviti wa AMCOS na wenyewe tumewakamata. AMCOS sio chini ya mbili ambao na wenyewe walikuwa wanahusika katika kutorosha mbolea za ruzuku kwenda nje ya mipaka. Kwa hiyo nawaombeni sana wakulima, viongozi, mtusaidie kuwa walinzi pembejeo zote za kilimo zinazoletwa na serikali. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anajitahidi kufanya mazingira ya uzalishaji, mazingira ya kutendaji kazi kwa watumishi, lakini pia mpaka na wakulima na wafanyabiashara yawe rafiki. Lakini sasa sisi kuna wachache wetu ambao wanajaribu kuiharibu hii azma. Tupeane taarifa ili tuweze kuwadhibiti. Nyinyi mwe walinzi, kwa sababu tunasema nchi yetu, kila Mtanzania, kila raia ni mlinzi wa nchi yake. Sawa jamani? Aidha, serikali ina dhamira ya kuhakikisha mazao yote ya kimkakati yanauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hili nalo ni zuri. Tumeanza na baadhi ya bidhaa, baadhi ya mazao, lakini tunategemea tutakwenda mpaka kwenye mchele, mpaka kwenye mahindi, tutakwenda kwenye stakabadhi ghalani ili kusudi mkulima aweze kupata tija ya kazi yake ya kilimo, ambapo serikali na wakulima watanufaika na mambo yafuatayo kutokana na masuala ya stakabadhi ghalani: kupata takwimu sahihi za mazao yanayouzwa, lakini tutazingatia ubora wa mazao, kwa sababu tutakapokwenda kuuza stakabadhi ghalani hatutanunua, serikali haitanunua mazao ambayo yako katika hali duni. Lakini halmashauri pia zinaweza kupata ushuru kutokana na utaratibu huo utakaowekwa, lakini tutaweza kudhibiti wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, na mwisho tunaweza kupata bei bora, hatimaye dhana ya kilimo biashara ikakamilika. Mwisho, elimu iendelee kutolewa kwa wakulima juu ya masoko rasmi kwa kupitia mifumo ya kidijitali, kanuni za kilimo bora ili kuzalisha kulingana na mahitaji ya soko.